Toriwa antu ba njara cia polio na antu utuku batikumenyekana i white kana i red. Tuachane na hiyo saa hii. Saa hii ni wakati wa kujulikana kama wewe ni white ama uko red. Ana namna gani? And there's no way we can have leaders at the middle hapa katikati. Tukweleana uu? Tukweleana uu? Na tutetikiria uria yo utuku na Kasongo muthenya uke yo atwairia. Kana ibo bukwenda? Si tuendelee kusema ukweli? Tuache siasa ya udanganyifu. Twirane uma, tureke kwenda ruorongo. Kasongo aende ama asiende? Ame ama asiame? Kasongo mkora sio mkora? Mwizi sio mwizi? Huyo mtu sio wa kuaminika. Mnajua tulitembea na yeye hapa mara mengi, akatupatia maneno matamu, lakini hatukujua ya kwamba Kasongo alikuwa kana Kasongo ari mbiti iciikirite muuta jwa ng'ondu. Sawa? Huyo ni fisi, yeye ni fisi ama sio fisi? Na wewe Soprano, wewe ndugu yetu, unajua sisi hatuna problem mingi na wewe. Anaitwa Sofia? Anaitwa Sofia? Amebadilishwa jina. Sasa wewe Sofia, wewe Sofia wa hapa, Sofia, wacha tukuambie, wewe fanya kazi ya Sofia ile anapaswa kufanya usiku, aandalie chakula kwa mtu wako, lakini sisi Wameru tumekataa na hatutakubali kushurutishwa na kukubali mambo ya uongo. Harambee! Harambee! Wacha nimalizie na kusema huyu kiongozi ako hapa. Huyu anaitwa Kalonzo Musyoka, ambaye ni cousin. Kalonzo mwaka wa 2010, 2007, 2008, 2009, 2010, mimi nilikuwa na yeye katika mbunge. Na wakati Kibaki alikuwa rais, yeye ndiye alikuwa naibu yake. Na kama tunasema Kibaki alifanya kazi, tukapata maendeleo, alikuwa anasaidiwa na Kalonzo Musyoka. Iko na watu wako na ujuzi, wamefanya kazi, na hata the best president that this country has ever had.